Zoezi la uandikishaji vitambulisho vya Mzanzibari mkazi linaendelea katika maeneo mbalimbali ya Kiembe Samaki, huku utaratibu wa uandikishaji huo ukilalamikiwa kusababisha zoezi hilo kudorora. KTV imetembelea baadhi ya vituo na kushuhudia misururu ya wananchi waliofika vituoni humo kwa ajili ya kujiandikisha.
Tangu saa 12 nipo hapa. Uandikishaji ndio mpaka sasa hivi nashikwa na kizunguzungu hasa. Ndio nimekaa kitako, ndio kaniona hivi nimekaa kitako. Mpaka sasa hivi sijapata.
Nimefika toka saa 10 usiku. Nikaja hapa pana watu kidogo tu nikakaa. Utaratibu kwanza mbovu kwa sababu wananchi hawako foleni. Kwa sababu inaonekana wengine wanapitisha watu. Na tayari tumeona hapa hapa wanapita watu, sisi tumesimama hapa hapa. Wanakwenda ndani, sisi tumesimama hapa hapa. Toka saa 10 tupo hapa. Wengine anakuja sasa hivi anaingia ndani anafanya shughuli zake, baadaye anatoka anakwenda zake, sisi tumebaki hapa hapa.
Nimekuja hapa kwa lengo la kupata kitambulisho, lakini changamoto kubwa ambayo naiona maeneo haya ni kwamba foleni. Labda kama ingefanya utaratibu kidogo wa kuongeza vyumba kidogo, nafikiri ingeweza kusaidia kupunguza huu msongamano wa watu, kwa sababu watu wengine tunatoka katika kazi, tunakuja hapa ili upate huduma, upate kurejea kwenye majukumu, lakini unajikuta ya kwamba siku nzima mtu unashinda hapa kwa ajili ya kushughulikia vitambulisho.
Zoezi hilo la marejeo ya uandikishwaji wa vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, kwa mujibu wa taarifa, linalenga kuimarisha taarifa binafsi za wakazi wa Zanzibar.